Na mwenyekiti wa halmashauri, wiki hili lote liwe ni wiki la kusajili hiyo miadi, na yoyote yule atakayekuwa anaanza kubishabisha, siwafundishi kazi, OCD huko hapa, hilo lianze kutekelezwa haraka na database yake iwe tayari. Lakini jambo la pili, hawa watumishi watatu ambao wanasimamishwa kazi kwa mujibu wa mamlaka ya Mheshimiwa Waziri RPC wachukuliwe leo, watahojiwa wakiwa ndani. Lakini jambo jingine, huyu kiongozi wa soko aliyevuliwa uongozi abebwe leo, atahojiwa ndani leo hii hii, wala tusicheleweshane. Na wale mabloka wale 13 ambao ndio mnafanya shughuli na yule mama, wala msijipeleke polisi, RPC wakakamatwa leo. Wala msijipeleke, msisumbuke kukodi magari yenu, magari mtaletewa hapo hapo. Na yote atakayeleta upumbavu kata vibao hapo hapo, hakuna sababu ya kucheleweshana. Na hili nataka niwaambieni ukweli, Mheshimiwa Waziri akishatutuma sisi ni utekelezaji. Wale 13 wala msisubiri, leo hii hii mtakwenda ndani na mtahojiwa huko vizuri, alafu mtaeleza mambo vizuri huko. Lakini vile vile mabroka wengine na madila wengine wenye harufu yoyote, siku mbili hizi zisipite, wote nao wamekusha kamatwa. Kwa tunapotoka hapa RPC, hili likashughulikiwe kama ambavyo wameshughulikia wale polisi waliofukuzwa kazi na kufungwa, na hapa napo tushughulikia hivyo. Kwa haya mambo sikilizeni, wewe mdogo utatumiwa, lakini likibumbuluka, wewe mdogo ndio unayekwenda jela na mkubwa wako anabaki. Sasa ni bora ukamtaja ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa nafikiri haya tumeelewana, si ndio ndugu zangu? Jamani, tumemsikia Mheshimiwa Waziri vizuri, tunayatekeleza tuliyoagizwa na Mheshimiwa Waziri, na alichoagiza ni utekelezaji. Hatupo hapa kwa ajili ya kukaidi maelekezo ya viongozi. Maelekezo yake anamwakilisha Mheshimiwa Rais, na sisi tunatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri anatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa tunahitaji nyie mwe wawazi zaidi. Jamani, mimi nikija hapa nikikaa wiki mbili hapa, kwa wanaonifahamu vizuri, mtakimbia na mtaacha wake zenu. Nawaambia, msifikiri mimi ni mjinga sana. Huwa wakati fulani nawaacha mfanye biashara zenu vizuri kwa uhuru, huku mkijitambua. Kuna mahali waliacha vijiji vitupu hapa hapa Mbeya.